Bana, story kubwa ambayo imetrend siku ya leo kupitia kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na mwigizaji Wema Sepetu kufutiwa shtaka lake la kusambaza video pamoja na picha za ngono mwaka jana, mwaka 2018 mwezi wa Oktoba hivi kwenye mitandao ya kijamii. Sasa baada ya mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kuamuru kwamba Wema Sepetu anatakiwa kupelekwa jela kwa siku 7, of course watu wengi waliumia, ikiwepo watu wake wa karibu akiwemo mwigizaji Aunty Ezekiel ambaye pia alionyesha kuumia sana kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram ambapo alikuwa akipost picha nyingi akimisi rafiki yake wa karibu Wema Sepetu na vitu kama hivyo. Sasa leo kupitia ukurasa wake wa Instagram Wema Sepetu amepost picha na akaandika caption fulani hivi na kukiri kwamba ni kweli wakati huu amepitia wakati mgumu sana kwenye maisha yake. Alipost picha na kuandika caption inayosomeka hivi: hakuna kipindi nimepitia wakati mgumu kama hiki walai. Nadhani nahitaji break from everything. I'll miss you guys. Na akasema kwamba nitawakumbuka. Caption hii imetafsiriwa kwamba baada ya yeye kuandika nitawakumbuka, watu wakasema kwamba Wema Sepetu atatoka kwenye mitandao ya kijamii na hatakuwepo tena kwenye mitandao ya kijamii, hawatomuona na vitu kama hivyo. Lakini kufutiwa kwa shtaka lake Wema Sepetu limethibitishwa na mwanasheria wake ambaye ni Albert Msando ambaye alipost kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Kwa wale watumiaji wa Android, usisahau kudownload app mpya ya Millard Ayo kwenye Google Play Store. Ukiandika tu Millard Ayo ile app itakuja na unaidownload kwenye simu yako ili kupokea kila taarifa mpya inapoingia mchana, asubuhi, usiku. Utakuwa unapata stories zote ambazo tunaziweka kwenye YouTube channel yetu ya Millard Ayo. Kwenye Facebook, Instagram, Snapchat, jina ni moja tu la Millard Ayo. Lakini ilikuwa mtu wa kwanza kuendelea kupata more stories na updates kama hizi, usiache tu kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Millard Ayo. This is AYO TV Entertainment and of course, my name is Bina Kasambo.